Hapa TAFICO kuangalia hasa miradi ambayo imepewa fedha mwaka 2021/22 na jinsi ilivyotumika hapa kwenye ukarabati wa ujenzi wa majengo haya ya TAFICO ambayo mmetuambia kuwa kwa kweli yalikuwa abandoned kwa muda kama wa miaka 20 hivi. Kwa kifupi, wabunge wameridhika na ukarabati unaoendelea, unaendelea vizuri kwa jengo ambalo tayari liko linakarabatiwa. Hakuna mbunge hata mmoja ambaye amekuwa na wasiwasi, ni kuwa linaendelea vizuri. Na kuhusu ujenzi wa gati, tumeona kweli kuwa meli ndiyo inayokwamisha. Kutokana na uamuzi wa bunge tulivyoongea, tumesema kuwa hiyo meli itolewe haraka sana na ikiwezekana wiki kesho itolewe kusudi ukarabati wa gati uweze kuendelea, ambao tayari fedha zipo tayari.
Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu, sisi tunawapongeza sana. Mambo mengine haya yanahitaji tukaongeze sisi, tukaongee na serikali iongeze fedha ili kuwawezesha hao kupata rasilimali fedha waweze kufanya maajabu. Maana katika uongozi huwezi kufanya maajabu kama bajeti ni kidogo. Kumbe utafanyaje? Kuna mahali pengine wanaenda paka na bodaboda, taarifa tunazo. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo tutaongea na katibu mkuu na waziri tuone wapi tunaweza tukasukuma walau wakapata hata magari au vifaa vingine wakaweza kukimbia na kufanya kazi kama wizara zingine. Wako tunao wasifu lakini wanavyovitendea kazi. Na wakati mwingine ukimsifu babako kwa kukimbia, msifu na anayemfukuza basi mwenyekiti. Maana naye anayemfukuza atakuwa na kasi kubwa, ndio maana naye huyu anaongeza spidi.
TAFICO hii itakuwa ni mali ya serikali 100%. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ni kuondoe wasiwasi kwamba tutaimiliki pamoja na wajanja wajanja wengine. Hapana, inamilikiwa na serikali 100%, na ndio maana watumishi wake wote hata watakapoenea wote ni waajiriwa wa serikali. Tutakachokifanya na shirika hili la TAFICO lenyewe sasa ndio litakuwa mkono wa serikali kuona ni kwa namna gani linashirikiana na sekta binafsi kwa mtindo watakaouona wa PPP, wa joint venture au kwa vyovyote. Lakini TAFICO itakuwa ni mkono wa serikali kushirikiana na hao binafsi, na wenyewe watapitia huku, lakini ili waendeshe uchumi wa bluu upande ule wa uvuvi. Shirika sisi tunaamini litakuwa imara, tena imara zaidi, kwa sababu tuna tahadhari nyingi za namna ya kuliendesha baada ya kuona uendeshaji uliopita ulivyokuwa.